Alladhina labbaw nidaa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuneemeshea neema mbalimbali, neema za batin na neema za dhahir. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametutoa Ijumaa iliyopita na kutufikisha Ijumaa hii, ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Kadhalik tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni amri yake anapotuambia ndani ya Qur'ani, mtakaporudisha shukurani za dhati kwangu mimi, basi na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuwa ni mwenye kuwalipa. Kwa hivyo kwa uchache ni kusema alhamdulillah. Kwa wingi wa kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuzidi kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tutazungumzia usiku wa nisfi Shaaban ambao uko mbele yetu, ni usiku ambao kwamba una ahdathi mbalimbali, ni usiku ambao kwamba ni mubarakan, usiku wenye baraka, ni usiku ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anapangilia program ama tartib za mambo yanayoanza baada ya tarehe 15 ya Shaaban na kuendelea mbele mpaka Shaaban ya mwakani. Kwa hivyo lazima wewe kama Muislam, wewe kama mu'min kutambua nyakati ambazo kwamba zimehusishwa kwa ibada fulani, ili upate kuziuhuisha, ili upate kuzifahamu, uwaeleze ambayo kwamba hawazitambui. Kwa sababu kila moja ambaye kwamba ni mfasi wa Mtume Muhammad anatafuta chansi ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utapata dini ya Mola ni dini ambayo kwamba chochote unachokifanya hakiwezi kupita patupu, amali yote. Na Allah ashatuambia ndani ya Qur'an, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wewe hatokafanya khairi ya wizani ndogo kabisa kama tembe ya sukari, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaipata. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye kwamba atakayefanya shari wizani ndogo, basi pia nayo ataipata. Utapata kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama watakapopewa vitabu vyao watamlalamikia Mola, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Kila moja atapata kila ambacho kwamba alikuwa yuakifanya. Uwe uko peke yako, hakuna anayekuona, uwe uko wapi, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakipata. Zikija masiku kama haya, ikiwa ni Shaabani nzima, ukitizama tumetoka ndani ya Rajab, jua zilikuwa ni siku ambazo kwamba ni wewe uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu binadamu umeumbwa siku zote unapita katika makosa. Wewe binadamu unaingia kwenye makosa siku zote, na wewe kama wataka kuishi sehemu ambayo kwamba hukosewi, labda usiishi katika dunia, lakini maadamu wewe ni binadamu na unaishi na binadamu wenzako hapa duniani, ni lazima makosa yatapatikana, ima ukosee wewe mwenyewe ama ukosewe na mwenzako. Na ni katika ada, desturi ya binadamu kukoseana.
Lakini jambo hili linapokuja la koseana, Allah subhanahu wa ta'ala akalitafutia tiba, ni watu kusameheana, ni watu kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inapofika nisfu Shaaban, usiku wa Shaaban, ni watu warudi kwa Allah na kumuomba msamaha. Hikma yake ni nini? Kuomba msamaha. Mbele yetu tuna mgeni anayekuja na Ramadhan. Bimaana watu wanapoingia ndani ya Ramadhan vifua vyao ni visafi, wao kwa wao wamesameheana. Ndo Al-Imam Ibn Jarir Al-Hanafi anasema katika kitabu chake Al-Bahru Raiq, anasema wa minal mandubati, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ihya'u layali 10 Ramadhan, ni kuuhuisha siku 10 za Ramadhan. Ukisoma tarehe ya Mtume Muhammad, zilipokuwa zikifika siku 10 za Ramadhan, huwa anajifunga na kujitolea kuwa karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku zingine zilizotangulia. Akasema walayali ashri Dhulhijja, na miongoni mwa sunna ni kuhuisha siku 10 za Dhulhijja. Mtume alikuwa akizifanyia bidii ndani yake kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema walailatai al-idain, na kuhuisha siku 2 za Eid, bimaana Eid al-Adha na Eid al-Fitr ilikuwa ni katika sunna ya Mtume Muhammad, akileta tasbih, akileta tahmid, kumsabihi Mola subhanahu wa ta'ala. Akasema miongoni mwa sunna nyingine ni kuhuisha lailatun min nisfi Shaaban. Huyu imamu anaeleza sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tatizama nisfu Shaaban ambaye kwamba iko mbele yetu, si wewe wa kwanza, na wala si kwamba eti haifai, na wala si kwamba eti itakuwa ni bid'a. La, Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam kuonesha ni siku ambayo kwamba milango ya mbingu inakuwa wazi, Mola subhanahu wa ta'ala kuwasamehe waja wake. Hadith ya Nana Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha wa arda, anasema ilipokuwa ikifika Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwahusia sana masahaba, ausa alayhi salatu wassalam, akihusia sana Mtume rehma na amani zimshukie ndani ya Shaaban, bitarki lkhisami, watu wache kuteta, utesi, ugomvi, watu wawache, walmushahana, na watu kuchukiana wao kwa wao wawache. Kwa sababu gani? Na Aisha anasema alipokuwa nyumbani kwake usiku, qama nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, yusalli lailan, akawa na swali usiku, faatala sujudahu, Mtume akatawilisha sijida yake. Na Aisha anasema hatta dhanantu annahu qad qubida, mpaka nikadhania Mtume kuwa amekufa kwenye sijida yake. Faqumtu hatta ta'arraktu ibhama, nikaenda nikasimama, nikaenda nikamtikisa kumdara, je, yuko hai? Fataharaka ibhama, Mtume akatikisa kidole chake kumpa habari na Aisha, bana wewe, mimi niko hai. Farajatu, na Aisha anasema nikarudi nikaketi. Lamma faragha min salatihi, alipomaliza kutokamana swala yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamuuliza nana Aisha, anamwambia umedhania mtume wako ameenda? Akamwambia naam ya Rasulullah, umetawilisha sijida yako. Mtume akamwambia atadirina hadhihi leila, wewe unaujua huu ni usiku gani? Na Aisha akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mola na mtume wake ndio wenye kufahamu. Akamwambia hadhihi lailatu min nisfi Sha'ban, huu ni usiku wa nisfi Sha'ban. Akamwambia inna Allah azza wa jalla, hakika Mola subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunya, ama riwaya nyingine yatluu ala ibadihi, anawatokea waja wake, yaghfir lilmustaghfirina, anawasamehe wenye kutaka kusamehewa, wayarhamu lmustarhimina, na anawahurumia wenye kutaka huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayuakhiru ahla alhiqdi kamahu. Akamwambia nana Aisha, na anawachelewesha, bimaana Mola hawasamehi Watu wa chuki anawacha namna walivyo. Usiku wa Lailatun Nisfi Shaaban, bimaana ikifika siku yatakana watu wamesameheana, ili mkiomba dua zenu Mola Subhanahu wa Ta'ala zitakabali. Sasa wenye kutaka msamaha Mola wasamehe, wenye kutaka kuhurumiwa na Mola, Mola anawahurumia. Wa yuakhiru ahla alhiqdi, na anawachelewesha watu wa chuki mpaka wasuluhishe mambo yao. Leo imekuwa ulimwengu ni ulimwengu wa chuki, bali watu wakitafutiwa namna ya kusuluhisha, utapata mtu anasema mimi siwezi kusuluhiana na mtu fulani mpaka nikutane na yeye mbele ya Allah. Ndugu yangu, najua mbele ya Allah kwa hali gani? Mola anasema katika hadithi al-Quds, Mtume akiwasimulia maswahaba, inna Allaha afuwun, Mola ni msamehevu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu. Mara nyingi utapata baadhi ya watu atamswarifu Mola kama anavyoswarifu rafiki yake. Ndugu yangu, Mola akasiriki kama namna tunavyokasirikiana sisi kwa sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahim, Mola ni mpole, Mola anapenda kusamehe, msamaha wake ni mkubwa sana. Bali imekuja katika hadithi anasema, ya ibn Adama, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, lau utafanya madhambi yakafika ila anana samaa, yakafika mbinguni, lakini ukawa umenitarajia na ukarudi kweli kwangu mimi, ghafartu laka wala ubali, mimi Allah nitakusamehe na wala sitojali. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kupokea waja wake, ni mwingi wa huruma jalla jalalu. Kwa hivyo usije ukamswarifu Allah ukadhani kama wewe ama kama rafiki yako, Mungu ukifanya kidogo ashakasirika na wala hawezi kusamehe. La, ndio utapata abwabul maghfira ya Mola, milango ya Mola ya msamaha ni mingi sana. Ukitizama katika hadithi ndogo naambiwa ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha. Angalia, mche Mola. Ukishamcha Mola, ukifanya ovu wewe mwanadamu, basi fatisha jema, lile jema litafuta lile ovu ili upate msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoleta istighfar, subhanallah, Mola anakusamehe. Unapokutana na ndugu yako biwajhin taliq ama biwajhin taliq, kwa uso wa kutabasam, uso wa bashasha, kuna madhambi munafutiwa. Unapoenda kutawadha, kuna madhambi munafutiwa. Yani utatizama milango ya kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mingi. Ikiwa Mola ametuwekea milango hii, je, sisi kwa sisi tumeteta? Kuna jambo haliko sawa baina yetu, kwani hatuwezi kukaa chini tukalisuluhisha na tukasameheana? Bali ndio utapata mtu anakuambia wallahi billahi, huyo simpi mkono, huyo siwezi kumsalimia, na ni jamaa yake labda ama ni rafiki yake, lakini anakuambia tutakutana mbele ya Allah. Ndugu yangu, kwa Allah ni kugumu. Tizama hali ya kiyama, tutakapokuwa tumesimamishwa mbele ya Allah, hali ni balaa, jua liko karibu, watu wako kwenye dhiki. Nabii Allah Adam ataogopa kusimama mbele ya Allah, Nabii Allah Nuh ataogopa kusimama mbele ya Allah, Nabii Allah Isa ataogopa kusimama mbele ya Allah. Kwa sababu gani? Kila mmoja anakuambia Mola amekasirika, na ukasiriko aliokasirika hajawahi kukasirika na wala hatowahi kukasirika baada ya leo namna alivyokasirika Mola Jalla Jalalu. Je, leo Mola ametuwekea abwabul maghfira, milango mingi ya kutaka msamaha kwake yeye, na sisi ni lazima tusameheane. Ndugu yangu, hakuna ambalo kwamba kosa lisosameheka na kusuluhishwa. Ni moyo wako ukanyage, tusiwe kama wanafiki ama ambao kwamba ni mutakabbirin. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Lailatul Nisfi Sha'ban ni usiku ambao kwamba Mola anasamehe waja wake na kuwasamehe waja wake ila wenye chuki. Wewe ukiwa na chuki imejaa kwenye kifua chako, rekebisha. Njoo kwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Huyu bwana anaeleza katika masiku ambayo kwamba Mola anatakabali dua.
Siku ambayo kwamba Mola anatakabali dua miongoni mwake ni Lailatun min nisfi Shaaban. Anasema inna duaa yustajabu fi khamsi layalin. Imamu Shafi anasema dua zinajibiwa katika masiku tano. Yani kile ukitaka kuomba tegesha katika hizi siku tano. Akasema fi lailatul jumaa, usiku wa lailatul jumaa na mchana wake, bimaana kuanzia jana. Mtume anasema kwenye hadithi nyingine kuna saa ambayo kwamba dua hairudishwi. Huo ni usiku wa kwanza. Ukitaka siku zote kuomba kitu tegesha katika Lailatul Jumaa, kuanzia usiku na mchana wake. Akasema siku ya pili, wa Lailatul Adha, usiku wa Eidul Adha, Mola anatakabali. Wa Lailatul Fitri, na usiku wa Eidul Fitri, Mola anatakabali. Kisha akasema wa awwalu lailatin min Rajab, na usiku wa kwanza mwezi wa Rajab unapoingia, huu mwezi ambao kwamba umepita, usiku wa kwanza wake inakuwa milango ya mbingu iko wazi. Mwisho Imamu Shafi anasema wa lailatun min nisfi Shaaban, na usiku wa nisfi Shaaban ambao kwamba uko mbele yetu. Hizi ni nyakati tumewekewa nini? Tupate maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Imamu Ali ibn Abi Talib ikitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni marfu, anasema idha kanat lailatu min nisfi Shaaban, unapofika usiku wa nisfi Shaaban, basi Mtume anasema faqumu lailaha, simameni usiku wake, wasumu yaumaha, na mfunge mchana wake. Kwa nini? Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa anawanadia watu usiku. Ala min mustaghfirin faghfir lah, je, kunao anayetaka kusamehewa ni msamehe? Hebu niambie, ni nani alikamilika hapa msikiti mzima? Hatutaki msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote jawabu letu ni moja, bala, twataka kusamehewa na Mola. Tuna madhambi ya dhahir na tuko na madhambi ya batin. Mola anakunadia usiku wa Lailatun min nisfi Shaaban akisema ala min mustaghfirin faghfir lah, hakuna anayetaka msamaha ili nimsamehe. Kisha anasema ala min mustarziqin faarzuqhu, hakuna anayetaka kumpa riziki ili nimpe riziki. Leo sote hapa kila mmoja anaenda mbio kwa sababu ya riziki, iwe ni riziki ya mali, iwe ni riziki ya watoto, iwe ni riziki ya afya, hizo zote ni arzaq. Je, hatuna haja kwa Mola? Ikiwa hatuna haja tulaleni na wala tusifanye ibada yote kwa sababu wewe una istighnaa anillah, ambayo kwamba ni makosa. Sote ni muhtajina ila Allah, sote twatarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ili Mungu atuafikie ni umuoneshe Mola, nataka usiku unipate. Anaponadi mwambie ya Rabbi, mimi nataka kusamehewa. Anapouliza nani atakuruzukiwa, uwe uko tayari, mikono yako uko juu, mimi Mola nataka kuruzukiwa. Kisha Mtume anasema, Mola anasema tena, ala min mubtala fawafihi. Jamani, hakuna aliyemuonja ili nimpate afya. Yani wewe umeonjwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, utakatu lazima uombe afya yako? Na Mola ananadi na wewe umelala, itakuwa ni mtihani usiku huu ukupite. Labda usiku huu ukupite na vikao vyako vingine, wengine tuko kwenye masimu hatuna habari, wengine labda tuko sehemu ambazo kwamba hata Mola mwenyewe haridhi, lakini huku Mola Subhanahu wa Ta'ala anatutafuta ili atupe mambo ambayo kwamba ni mazuri aliyotuandalia Jalla Jalalu. Bali imekuja katika riwaya nyingine, katika hadithi ya Uthman ibn Abil As, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, usiku huo wanasamehewa watu wote, usiku huo watu wote wanasamehewa ila mtu ambaye kwamba ana chuki. Tena imekuja hivyo hivyo, mtu ambaye kwamba mushahana, mtu ambaye kwamba ana chuki, bali imesemekana na yule mwenye kuweka chuki kati ya watu. Leo wangapi ambao kwamba mtu atafuta njia kabisa ya kuweka chuki watu hawa wasielewane, wewe upate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi ambao kwamba wana chuki ya miaka, mwaka huu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bimaana miaka yote nyinyi Mola anawacha namna mulivyo mpaka mtakaposuluhisha. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mrahim.
Mutakaposuluhisha yuko tayari kuwapokea. Na mtu mwingine ambaye kwamba hasamehi na Allah ni mushrik, mtu ambaye kwamba anamshirikisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku huu una ubora gani mpaka tumewekewa huu usiku? Tukumbuke Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye ibada yake ya swala alikuwa akielekea Baitul Maqdis takriban miezi 16 ama miezi 17. Makafiri wakimwambia wewe umekuja na dini yako lakini bado atumia kibla chetu, yani wanaelekea kule Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili likawa linamkera, bali akimwomba Mola ambadilishie kibla. Zikateremka aya, Mtume akiwa ndani ya swala, akiwa katika rukuu, nguzo ya rukuu, ikateremka aya, Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe kibla, alielekee katika Makka, aielekee Kaaba. Pale pale maswahaba wakageuza, yani wakamfuata Mtume Muhammad akiwa ndani ya swala. Hizi aya ziliteremka katika Lailatun min nisfi Shaaban. Dua ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ikawa ni yenye kujibiwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni usiku ambayo kwamba ulihuishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ibada, maswahaba wakauishwa kwa ibada na dua, as-salafu na salih kadhalika na wao wakauisha kwa ibada. Leo tuko kwenye zama ambazo kwamba milango ya madhambi ni mengi kuliko milango ya ibada. Leo tuko katika zama ambazo kwamba milango ya kufanya madhambi, milango ya kufanya maasi ni mengi kuliko milango ya kufanya ibada. Labda ibada sasa hivi tunawekeana paka vikwazo, lakini maasi watuwekeani vikwazo. Na mtu anakuambia sasa ni binadamu bana, lazima tufanye haya, lakini ibada kwa sababu ni nafsi, nafsi imeumbwa inapenda kustarehe, nafsi imeumbwa haipendi vikwazo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoenda Mi'raj alayhi salatu wassalam, akaitizama pepo ya Mola namna ilivyoumbwa, fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa. Na hizi starehe akaja akamweleza Abubakar. Sayyidina Abubakar akashangazwa na namna ilivyopambwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia pia, nimetembezwa katika moto nikatizama ghadhabu za Mola jalla jalalu. Lakini kwenye hadithi Mtume akasema huffatil jannatu bilmakarihi wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia. Wewe nafsi ukiambiwa fanya dua, tutafanya baadaye. Swala nitaswali baadaye, toa lazima, kwani nitoe? Yani utapata pepo ya Mola imezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi haipendi. Jamani, tusameheane. Yule alinifanya kitu siwezi kumsamehe. Lazima uikanyage nafsi, uiambie nafsi wewe samehe, nafsi wewe kubali kusuluhisha. Kisha akasema wahufat naru bishahawati, na moto umezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi inatamani. Nafsi inatamani urongo, nafsi inatamani kuiba, nafsi inapenda kudhulumu, nafsi inapenda chuki, nafsi inapenda kadhaa. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa wewe ni jukumu lako uikanyage nafsi yako, uiambie lazima ufanye ninavyotaka mimi. Sasa ikiwa milango ya maasi ni mingi, ni lazima ndugu yangu ufanye bidii hii milango ya kheri, bali kuna sisi kwa sisi tunaibana hivyo hivyo milango ya kheri. Asalafu swali wameweka usiku watu baada al-maghrib wakusanyane, wamnadie Mola wao awasamehe madhambi ambayo kwamba wameyafanya, watu wasameheane. Lakini utapata mtu atakwambia haifai, mtu atakwambia kadhaa, lakini Mtume amehuisha usiku kama huu, tukawekewa Yasini tatu ambazo kwamba zinasomwa usiku kama huo. Yasini ya kwanza ni kutia nia. Nia yenyewe ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe balaa na mitihani kwenye maisha yako. Nani asiyekuwa na balaa? Nani asiyekuwa na mitihani? Usipokuwa na mtihani utakuwa na mtihani mwingine. Yasini ya pili utie nia, Mola Subhanahu wa Ta'ala Akupe barakatun fil umri, baraka katika umri wako. Yani umri wako Mola Subhanahu wa Ta'ala utie baraka. Leo utapata mtu ataishi miaka 100, miaka 70, lakini hana baraka yoyote. Lakini upate mtu ameishi miaka 10, miaka 20 kama salafuna saleh. Kwani Imamu al-Bukhari mpaka kuwa na kitabu cha Bukhari wafikia aliishi miaka 70 ama 80? La. Ukisikia hawa aima hawakuishi sana, lakini kazi walizozifanya ni kazi utafikiria mtu ameishi miaka 200 na mpaka leo twafaidika na kazi zao. Yasini ya pili ni kutiania upate barakatan fil umri. Alafu yasini ya tatu ni istighnau anin nas, kujitosheleza na watu. Usiwe muombaji, mtu akikuona ashaamaka au amekuja kuomba. La, haipendezi kwa mtu kuomba, bali atakana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi ambao kwamba watakawafanyia kwao bila kuomba? Sasa katika Lailatun min nisfi Shaaban tukekewa hizi adhkar na vikao mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu wawe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dua tukekewa maarufu, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahara al-laji'in wa jara al-mustajirin wa amana al-khaifin. Na huko ukinyenyekea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi al-kitab shaqiyan au mahruman au matrudan au muktaran alayya fi rizq famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa tardi. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mimi ni muovu Mola wangu, ikiwa riziki yangu ya tabu Mola wangu, na wewe umeandika kwenye kitabu chako, naomba ya Rab unisamehe, unifutie, kwa sababu umesema ndani ya Qur'an yamhu Allahu ma yasha, Mola anafuta anavyotaka. Je, usipomuomba Mola utafanyiwa lini? Bimaana wewe kama hutomuomba Allah utakuwa minal mutakabbirin, kwa sababu kila mwenye kiburi hamuombi Allah. Ibada ya kuomba ni ibada ya waumini ambayo kwamba Mola amewakhtar, Mola amewachagua. Kwa hivyo nimalizie hotuba yangu, ndugu yangu anayenisikiliza, mbele TUMEKABILIWA NA USIKU WA NISFI SHA'ABAN, usiku ambaye kwamba ni mubarak, usiku ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anapangilia mipangilio, na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ambacho kwamba wataka, na usije ukasema naomba sijibiwi. Wewe omba, kazi ya kujibiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwachie. Mara nyingi binadamu sisi tunataka hapo kwa hapo pewe. Mola hako hivyo, akitaka atakupa hapo kwa hapo, akitaka atakucheleweshea, akitaka atakupa siku ya Kiyama. Hiyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anayofanya mambo yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipofanya dawa akaanza kuswali kwenye Kaaba pale, Makureshi wakikereka sana. Miongoni alikuwa kereka ni Abu Jahal, na yeye ndiye alikuwa akijipiga kifua, ule Muhammad mimi nitamuonesha, anatuonesha nini swala swala hapa. Mwenzake akamwambia utamfanya nini? Sema nitaenda kumwagia uchafu akiwa kwenye sijida, nitachukua uchafu wa ngamia, matumbo, choo cha ngamia, nene nikamtupia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na Abu Jahal akajijaza, akawa mwenye kuchukua ule uchafu akaenda akamwekea Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kichwa kitukufu. Mola anatuambia katika sura Iqra, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Hizi aya zinamhusu Mtume Muhammad na huyu bwana mkubwa Abu Jahal, kitendo alichomfanyia Mtume Muhammad. Mtume alipomaliza swala yake akainua mikono yake akawapiza watu saba. Tena Mtume huku akiwataja majina akawapiza. Lakini unaambiwa Mtume kujibiwa dua yake kulipita miaka 8 sallallahu alaihi wasallam. Miaka 8 ndio ilipita dua yake ikawa ni yenye kujibiwa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe omba, kazi ya kujibiwa mwache Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi tusameheaneni, tusameheaneni.
Hakuna kosa ambalo kwamba huwezi kumsamehe mwenzako ikiwa Mola anakusamehe wewe bila kujali. Tusameheaneni wanafamilia, huko ndo kumejaa matatizo. Tusameheaneni marafiki, tusameheaneni makazini, tusameheaneni. Ikifika Lailatun Nisfi Shaaban, Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atusamehe madhambi yetu. Madhambi yamekithiri katika zama hizi, wallahi madhambi yamekithiri katika zama hizi. Tena yamekuwa si madhambi tena ya batin, imekuwa twafanya madhambi wazi wazi. Imekuwa ni madhambi ambayo kwamba ukijaribu kusema wewe uliyesema utajuta kwa nini umesema, watolewa kucha. Jamani, turudini kwa Allah. Njia za kurudi kwa Allah ni nyingi, na Mola ni mwingi wa kupokea. Mola si kama binadamu, wallahi yuwasamehe. Ni Arrahmani tena Arrahim, ni Al-Ghafur. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatutaka jamani, Mola Subhanahu wa Ta'ala yatupenda jamani. Wanazoni walipotambua hizi ibada na hizi nyakati ambazo kwamba ni khasais, walizipatiliza kwa ibada, wakakesha kwa kusimama usiku, wakakesha kwa kusoma Qur'an. Imekuwa madhambi tutembea nayo hata kwenye mifukoni mwetu. Lazima tuwe na bidii jamani, tusameheaneni ili nisfu Shaabani ikifika tusiwe katika hao kwamba hawatasamehewa. Tukunjue vifua vyetu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.